Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sasa leo watazamaji wetu, wasikilizaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, tumewaletea jambo moja zuri na ni kubwa sana, na hili itakuwa ni marejeo katika ile sehemu ambayo tumezungumza. Kwa bahati mbaya watu wengi sana walikuwa hawajaelewa vizuri. Sasa tunatoa masahihisho katika mada ile ambayo kwamba imepita, ni kuhusiana na hii swala ambayo swala hii muda huu basi milango ya mbingu inakuwa iko wazi, kwa maana mja kama ataswali alafu akaomba dua katika muda huu, basi dua yake Mwenyezi Mungu anaikubali moja kwa moja, na hakuacha, alidumu nayo sana swala hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikuombe mtazamaji wangu, twende sambamba, twende mpaka mwisho wa mada hii ili uweze kuielewa. Je, hii ni swala gani na huu ni muda gani? Hii ni muhimu sana kuelewa Sheikh, ni muhimu sana kuelewa kwa sababu nyakati hizi ukiomba moja kwa moja basi milango ya mbingu inakuwa iko wazi Sheikh. Na kabla sijakuletea swala hiyo ni swala gani, niombe tena ndugu zangu, kwa wale wahisani, wapenda kheri, watu wa kheri wale, tuna shida ya stendi jamani, kwa ajili ya kurekodia hutuba za Ijumaa, kwa ajili ya kurekodia hizi hutuba za nani za Ijumaa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tunakwenda kufanya recording za hutuba zile, kuna baadhi ya misikiti mingine mimbari zao zinakuwa ni ndefu. Kwa hiyo hizi stendi ambazo ninazo hapa mbili ni fupi, hazifiki kule juu. Juzi kati hapa tumeshinda sehemu kurekodi hutuba kwa sababu ile mimbari ndefu na stendi ile ni fupi. Sasa tunaomba tupate stendi, na kuna stendi ambayo inapatikana, tumeiangalia urefu wake ni nzuri, inauzwa 100,000 na 100,000. Kwa hiyo tunaomba kama atapatikana muhisani ambao kuchangia 100,000 hii tupate hii stendi biidhnillah taala. Na huyu atakayechangia hii stendi hatutamwacha hivi hivi. Kuna zawadi nzuri sana tumeiandaa kwake ambayo yenyewe si nyingine ni dua. Na hii nitaisimamia mimi mwenyewe, nitaifanya kwa muda wa siku mbili kwa ajili yake. Hata kama yuko nje ya nchi, nitampigia simu, nitajua muda gani na nafasi, nitampigia simu, tutakuwa tunaiendesha hii dua biidhnillahi taala kwa yeye kulifanya jambo hili la kheri. Fahamu wewe umetoa stand hii kaenda kurekodi hutuba za Ijumaa, mawaidha mbalimbali, watu wakaelimika, basi kuna faida kubwa sana unaipata. Hata hizi darasa ambazo hapa tunazotoa hizi za adhkari na dua, unapata faida kwa sababu gani? Unawaachisha watu waache ushirikina, warudi kutegemea dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kusudio letu hapa, ndio maana tunafundisha dua na adhkari ili watu wajifundishe, waache kwenda kwa waganga, kupigwa chare, kuvaa hirizi, wamtegemee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukichangia unakuwa wewe mmoja wapo umechangia swala hilo. Na nambari ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom. Na Airtel ni 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Inshallah, sasa tuingie katika ile swala ambayo hii ameisimulia sahaba anaitwa Al-Ayubu, Abu Ayyub Al-Ansari. Yeye ndiyo ameisimulia hii na yeye ndiyo aliyomuuliza Mtume kuna kwa habari ya swala hii. Kwa hiyo isikilize kwa makini sana ili uweze kuielewa. Hata wale ambao huko nyuma walikuwa hawajaelewa sasa na walikuwa na maswali mengi wananiuliza, na imani sasa katika video hii, katika darasa hili watapata jibu lao kwamba tumekusudia ni swala gani na ni muda gani. Abu Ayyub al-Ansari siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kana huyo Abu Ayyub al-Ansari alimuuliza Mtume, alimwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah wewe, kana yudminu arba rakaati, bimaana nilikuwa nakuona alikuwa anaendelea kuswali raka nne, alikuwa anaendelea kuswali raka nne. Mtume alikuwa anadumu na kuendelea na kuswali raka nne inda zawali shamsi, wakati linapopinduka jua. Yani Abu Ayubu anasimulia, anasema alikuwa anaendelea wala hakuacha Mtume kuswali raka nne pindi linapopinduka jua. Faqultu, nikamuuliza ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, innaka tudminu hadhihi rak'ati, mbona ninakuona sana ukiendelea na kudumu hizi raka nne inda zawali shamsi, pindi jua linapopinduka. Abu Ayubu anamuuliza nani?
Anamuuliza Mtume Muhammad kwamba nakuona sana ukiendelea na kuswali hizi rakaa 4 pindi jua linapochibuka. Faqala, Mtume akamwambia, inna abwaba samai tuftahu inda zawali shamsi. Mtume anasema kwa hakika milango ya mbingu inakuwa wazi au inafunguliwa pindi ambapo jua linapochomoza, na haifungwi inapochomoza jua mpaka inaposwaliwa salati dhuhuri. Bi maana muda ule wa zawali ndio muda ambao milango ya mbingu inakuwa wazi. Mtume akasema muda ule amali za wanadamu huwa zinanyanyuliwa, zinapandishwa katika muda ule. Na akasema mimi ninapenda amali zangu, matendo yangu yaondoke hali ya kuwa nafanya ibada katika muda ule. Hapa maana yangu ni ndugu yangu Muislamu, muda huu milango ya mbingu inakuwa iko wazi. Kama iko wazi, ni sehemu Muislamu akiswali rakaa zake zile nne, na rakaa zake hapa ni nne. Ukiswali rakaa nne, kisha baada hapo omba dua. Sasa mimi nataka nikuelekeze hapa, ukisha swali rakaa hizi nne, baada ya kutoa salamu, bakia pale pale ulipokaa kwenye kikazi chako. Baada hapo utasema astaghfirullah, astaghfirullah, omba msamaha mara 100. Baada ya kuomba msamaha mara 100, sema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhana. Ifanye hivyo mara ngapi? Ifanye hivyo mara 100. Kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Mara 100. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Hizi rakaa nne utaposwali katika zile sunna zawali, rakaa hizi nne ukiswali, baada ya rakaa mbili usitoe salamu. Baada ya rakaa mbili usitoe salamu, bi maana unaziunganisha mpaka rakaa nne, ndio utakaa tahiyatu na kutoa nini? Na kutoa salamu. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanapiga simu kuulizia hili jambo, kuulizia hili swala, tukaona ni vyema leo tuliweke sawa ili uweze kulielewa na uweze kulifahamu, ili yale maswali ambayo ulikuwa unauliza sana, basi maswali hayo yasiulizwe tena. Kwa hiyo una swali la nne, baada ya kuswali la nne mwishoni kabisa ndiyo utamwambia Mwenyezi Mungu hapo haja zako, utamwambia Mwenyezi Mungu hapo shida zako kwenye zile raka nne. Na hapa nataka nikupeni siri, nisikizeni kwa makini sana siri hii. Kuna bwana mmoja alikuwa na kesi shekhe hapa hapa Tanzania, kesi yake ilikuwa Mwanza, kesi yake ilikuwa Mwanza. Huyu bwana alikuwa na kesi ya wizi wa gari, yani alinunua gari ambayo kwamba gari ile ilikuwa imeibiwa. Wallahi katika miongoni katika watu ambao kahangaika kwa dua mpaka tukutana na mimi, bwana shekhe, mimi nataka dua na jambo kadha kadha. Nikamuuliza, hili gari kweli wewe umeiba au umeuziwa katika njia? Akasema wallahi mimi sijaiba, nimeuziwa. Sema huyo alonuzia alikuwa mtu magumashi. Kwa hiyo kesi imeniangukia hii shekhe. Tulikuwa tunafanya dua. Ndugu zangu, mimi siwafichi. Mimi nilikuwa kila ninaposwali sunna hii, kwenye sunna hii mimi nilikuwa naitumia kumwambia Mwenyezi Mungu shida zangu za ule bwana, bwana ya Rabbi kadha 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 kadha. Nilifanya swala hii kwa muda wa siku 7. Ile bwana kila kina mahakamani anapigwa tarehe. Na wallahi nikanawakishia bwana, kwa dua ambazo tumeziomba hizi, usiende kumshirikisha Mungu, usifanye chochote, muachie Allah. Kama kweli wewe umepewa hii kitu, wewe huna husika nacho wala hujakiiba, hii kesi unashinda shehe. Na ni kweli shehe, kaenda ile kesi au dismiss kesi, hata kesi kashinda. Kashinda kwa dua tu shehe. Hii zawadi. Hata wewe nakwambia una jambo lako, una jambo, isipokuwa tunapokaa pale chini tulia. Yaani tatizo sisi tunakuwa na haraka. Yaani mtu mwingine kwenye dua anakuwa na haraka haraka, anakuwa tulizana, tuliza akili zako. Yaani pale unapokaa chini iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu unamuona mbele yako. Wallahi ukifanya hivyo na kuahidi utakwenda kuona matokeo yake. Kwa hiyo ni nzuri sana hii, kama utaifanya kwa mtindo huo itakuwa ni bora, na ukienda kuifanya kwa mtindo huo basi ujue wazi kwamba utakwenda kubariki katika maombi yako hayo. Kwa hiyo inshallah kwa leo tutaishia hapa. Ilikuwa nimerejea hii maksudi kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanapiga simu kule nyuma, nilichanganya, nilikuwa nasema usiku, baadaye nikasema mchana. Na hii inaswaliwa nyakati gani? Hii zawali ina muda wake ni saa 6, kwa sababu inaanza dhuha. Dhuha inaanza kuanzia baada inapochomoza jua inakwenda mpaka kwenye saa 6 kasorobo hivi. Hii zawali ni robo saa kabla kwenda kuadhini adhana ya dhuhuri pale katikati pale, robo saa kabla kuadhini adhana ya dhuhuri, maeneo yale yale kuanzia saa 6 kamili kwenda mpaka dakika 20 katikati hapa. Hapa ndio unaweza kuswali hii zawali kwenda mpaka kwenye saa 6:30 katikati hapa unaweza kaiswali hii sunnati zawali inshallah, ndio muda wake huo baada ya kumalizika sunnati dhuha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri katika hilo, mwenye kuswali swali. Billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.